The Playlist.
Koyo, kuna line fulani hivi umemtaja VV Money then ukasema Gigi Gigi Money. Ilikuwa inamaanisha nini hiyo? Nadhani ni verse ya pili hiyo.
Acha nikusifie cause mi nishapendaga venye ulivyo msup ndo shandimaga mtoko bila mkoko ila na vimbaga geto kila ligi kila mechi tushashindaga we kwangu hiti bila kiki yani vivi mani skendo so za Gigi Money vipi kwani kuna tatizo kwani kusifia venye mtamka una pipi ndani.
Gigi Money na skendo sana eh?
Kama kawaida wewe mwenyewe unajua.
Eh.
Inajulikana. Ana skendo. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba skendo wangu ni Vivi Money, skendo sio Gigi Money.
Kwa unatamani msichana ambaye ana mkato kama V Money, kama Vanessa MDEE.
Kiasi hicho, lakini skendo zisiwe za Gigi Money.
Gigi Money.
Yeah, kikubwa ni
Unamtamani sana Vanessa MDEE.
hapana, nimemsema kwamba yeye hayuko kwenye upande, yeye ni kama Vivi Money. Yaani ni mfano natamani awe kama Vivi Money, ila sio kwamba anamtamani Vivi Money. Yeah.
Awe kama
Awe kama
kivipi yani? Yani ukimtazama V unaona ana sifa zipi ambazo unaziwish mtoto wa kike awe nazo mwingine?
V anaonekana ni mtu mwenye ni mtu mwenye future ambayo yenye mpangilio. Yaani kifupi ana mikakati ambayo ni mwanamke ambaye anajituma kifupi. Namuona kuanzia kwenye kazi zake. Namuona ni mtu ambaye anajituma na anajua kitu gani anakifanya. Kwa hiyo huwa namkubali sana sister yangu Vimani.
Oh yeah. Hizo ndo
Kwa hiyo natamani sana mke wangu pia awe vile, ila asiwe kama
Asiye kama
asiwe na skendo kama za Gigi Money. Yeah.
Sasa skendo mzee ndio unasogea sasa. Kwa hiyo sasa hivi upo na mtoto fulani wa moto sana na nini, stoma kiki yenyewe hayo.
Hapana. Hapana, unajua siku zote
Wanasema game inabidi ichangamshwe na kiki.
hapana, kitu kizuri kina kiki chenyewe mzee. Kitu kizuri kina kiki, sio utafute kiki. Kuna kitu kimekiki na kuna kitu kimetafuta kiki na kuna kitu kinatafutiwa kiki. Kwa hivyo ni vitu vitatu tofauti. Kwa hiyo mimi wangu ana kiki bila skendo kama za fulani. Yeah.
Oh yeah, sawa. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na kuspit kwenye lugha ya nyumbani na nini, unachanganya maneno ya home huko na nini. Kuna dogo ambaye anatoka kanda ya ziwa huko huko anaitwa Nkunda Star. Yeye sasa 100% ana spit Kisukuma kabisa na nini. Umeshawahi kumsikia dogo?
Mwanangu sana. Ni mwanangu na ni mshikaji ambaye anatoka, nimekutana naye Mwanza mara ya kwanza.
Yeah.
Kutana naye Mwanza, pia hapa Dar nishakutana naye, na hata kuna kipindi cha nyuma kuna baadhi ya show tulikutana naye.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri na nishakutana naye sio mara moja wala mbili, kwa hiyo ni mara nyingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana.
Oh yeah. Swali huwa mara nyingi watu wanakuwa nalo na mara nyingi linatoka kwa mashabiki. Wasanii wanaotoka kipande hiyo ni kama vile hawashikani sana mkono, hawavutani sana na nini kama wanavyokuwa wanatajwa wasanii wa kanda fulani.
Kiukweli upande wangu naweza kusema kwamba mimi ni mtu ambaye nimetokea kuwa na moyo wa tofauti. Mimi nisikufiche, mimi kuna watu wengi ambao wanatamani wapo kanda ya Ziwa, tunasaidizana muda mwingi, nasaidizana na washikaji zangu kutoka kanda ya Ziwa.
Yeah.
Mara nyingi nipo nao na wanapohitaji ushauri na washauri. Ila kwa mtu mwingine ambaye ameshawahi kumfika mtu labda kutamani kuomba msaada wake alafu akatokea kuna nini, siwezi kujua, kwa sababu na kusaidia mtu pia ni moyo wa mtu. Huwezi kuongelea moyo wa mtu. Alafu kuna mtu mwingine ndio ile unasemaga labda damu hazipatani.
Yeah.
Kwa hiyo kama yawezekana alimfaa vitu haviendi, unakuta tu mtu akuelewi.
Vitu haviendi tu yani.
Kuna mtu mwingine anaweza akawa akumind tu lakini hajui, yani wewe hujui kisa labda umemkosea hujamkosea wala nini.
Akuelewi.
Kuna mtu mwingine yupo hivyo. Kwa hiyo ni kama unahitaji msaada, umemfuata mtu amekusaidia, ni fresh. Lakini kama mtu hajakusaidia pia fresh, kwa sababu pia anakupa changamoto ya kuweza kupambana wewe kama wewe.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. So Koyo, kama una mchongo wote ule ambao unataka kushare.
Mimi kitu cha kwanza naweza kusema kwamba mimi huwa napenda sana comments kutoka kwa mashabiki. Mashabiki wangu ndio wanaonifanya muziki wangu unazidi kukua kila kunapokucha. Bana Koyo, safari hii tunapenda kitu cha staili au tunapenda utofauti wa kila mwaka unavyofanya.
Yeah.
Kwa hiyo mtu analeta comment zake. Mimi mara nyingi huwa napenda mashabiki wangu tunakutana nao Instagram. Instagram natumia COYOTZ1, namaanisha COYOTZ1. Facebook natumia COYOTZ na Twitter natumia COYOTZ1, namaanisha COYOTZ1. Huwa napenda sana ushauri, tunakutana kule tunapeana ushauri hapa na pale fresh.
Yeah.
Ya kizazi sana. So guys, mmesikia ngoma mpya ya Koyo Nyaka Nyaka, the video is out. Unaweza ukaenda YouTube ukaicheki, ukaitazama, alafu ukaona jinsi ambavyo Koyo amefanya mule ndani and stuff like that, yeah.
The Playlist. Techno Phantom 8 kwa Legendary.